Niambie tu kwamba mimi nisilete vitu mtandaoni, yaani nisilete vitu mtandaoni kwa nini? Kama ambavyo nilikupenda hadharani na kila mtu akajua kwamba Shamsa huyu kwa mume wake, basi na hivi vitu naachana hadharani. Bro, sikiliza, mi naitwa Shamsa na sijuaji kufunga wala kuogopa. Nikipenda kila mtu anajua na nikichukia kila mtu anajua. Nipe talaka zangu zote, sitaki mambo ya talaka moja. Unaning'ang'ania nini? Mimi umenizaa wewe?
Hii movie ya Polygamist ambayo iko Netflix nilijua itaondoka na vichwa vya watu. Shamsa Ford anadai ndoa tatu, anadai talaka tatu, eti ndoa. Anadai talaka tatu kwa mpigo. Sababu tu aliiangalia movie akaangalia afu akarelate maisha ya movie na maisha ya mume wake. Saizi Shamsa Ford anataka talaka tatu. Hataki talaka moja, anataka talaka tatu. Na mume asijihusishe hata kupita kwenye kurasa yake hataki. Haya, Ngosha na yule msichana wake, yule msichana wake anaitwa nani yule msichana wake? Mimi mwenyewe niliwahi kumuhusia msichana wake yule. Wale ni mahusiano sio ndoa. Tayari binti kaangalia movie, kaona nachelewa sana. Kaona nachelewa, huyu Ngosha atanichelewesha. Binti kaamua kujiongeza. Na rafiki yangu mmoja Maguru Kumbwani, saizi wako mahakamani. Mwanamke anadai talaka, wagawane mali. Mshikaji wangu Rajabu Pinda yuko Dodoma, wako njiani wanakuja Dar es Salaam kugawana mali. Hii movie ya Polygamist nilisema haitamwacha mtu salama. Nilisema haitamwacha mtu salama. Msitazame hizi movie kama una ndoto ya kuishi na mpenzi wako muda mrefu. Tafadhalini sana. Shamsa, nilikwambia ndoa inataka uvumilivu, ndoa sio kwapa. Nilikwambia ndoa sio kwapa useme kila mtu analo. Ndoa sio bega la kubebea lubega, kila mtu anaweza kubeba. Hapana, ndoa inataka uvumilivu. Tazama leo unadai talaka zote tatu na utaki mume apite hata kwenye peji yako, kusalimia utaki apite.